Gani mwanafamilia wa 2GETHER Online anakuletea tumekutana kwa taarifa zote kutoka kwa mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole na ROMY3D pamoja na Shilole. Juma Lokole bana ameweza kupata ile video ambayo mwanadada Shilole ana ujumbe wa ROMY3D au jibu la ROMY3D kwenda kwa Shilole baada ya Shilole kuwa ametoa ya moyoni kwamba yeye kikweli alikuwa anachukia pale ambapo alikuwa akiamka asubuhi saa 12, saa 1, saa 2 anaenda kazini alafu anamwacha mwanaume amelala. Yaani mwanamke unaamka saa 12 kwenda kutafuta pesa halafu mwanaume unamwacha amelala yupo kitandani. Hicho kitu kilikuwa kinamuuma kweli, kinamkera, na ndo miongoni mwa sababu ambayo ilipelekea yeye kuweza kuvunja hiyo ndoa. Lakini watu wakamvaa kweli kweli, wakamwambia kwamba sasa wewe Shilole, wewe kipindi unachumbiana na mwanaume mpaka mnaoana, ulikuwa hujui kama hana pesa, ulikuwa hujui kama hana kazi. Halafu pia by the way unakuta mwanaume ana kazi yake anaingia saa 4. Kwa mfano hiyo issue ya mambo ya kupiga picha, sio asubuhi asubuhi lazima ukapige picha, unasubiri labda baadaye ndio ofisini kwako. Lakini sasa Shilole yeye alikuwa hataki, anataka wewe uamke saa 11, yeye umwache kitandani. Kwa hiyo hata kama huna kazi wewe kazurule tu ile saa 11 umwache kitandani. Wanawake kwa hiyo alikuwa akitoka akimwacha ndani anajisikia vibaya kweli kweli, sio kama da aisee bana mwanaume hana kitu chochote zaidi ya kunitumia tu mimi. Sasa jibu ambalo anaweza kulitoa huyu mwamba ambaye ni ROMY3D alisema kwamba mtu akiamua kunyamaza heshimu kimya wake, sio kwamba hana la kusema, ila ni busara imemfanya anyamanze. Juma Lokole akaja sema kwamba kumeanza kunoga sasa Insta. Romy kamjibu Shilole, kumeanza kunoga Insta. Huyu akasema kwamba huyu kaka Mungu amzidishie uvumilivu, akijalia ukimya tu. Mimi napiga picha, wewe unapika chai. Sasa saa 12 asubuhi nitampiga picha nani kwa mfano? Shilole hata ajiulizi, yani sijui wanawake wengine wanakuageje. Huwezi kumdhalilisha mtu aliyekuwa mume wako kwa maneno kama haya. Kwani wakati anaolewa na Romy hakujua kama hana hela au basi hayanihusu. Ila Watanzania ndo tunachokijua, kuandamana hatuwezi. Nasema jamani tuishie hapo hapo. Mimi najuaga haya mambo utasikia tu. Tukiwa faraga au unakoroma kama kiberenge kimekatika breki. Romy usije ukatuletea ile story ya Mange, endelea kukaa kimya. Siku mwanamke alipotea alipoleta chakula ndani ndio siku mzee wetu Adamu alipofukuzwa Eden. Na vile sipendi kubishana na mdada, hakawii kusema nina kibamia, ndio maana ka move on. Mimi nachukia sana. Sasa jamani, kwani huyo bwana si alikuwa anakesha kwenye masherehe kupiga picha? Jamani, koa silale, ila wanawake mna shida kweli kweli. Wasema there is a thin layer between love and hatred. Yanapoishia mapenzi, chuki huanzia hapo hapo. Inaonekana Ashishi ndo mwenye matatizo. Kwa nini kila mwanaume huwa anakuja kwanza kumsema huyu mwanamke ana shida, sio bure? Kwani watu hawawezagi kuachana tu kwa amani jamani? Yaani mpaka waanze kurushiana maneno. Hapa kwa kweli ndo wanakuja kukela. Mwenye namba ya Shilole mwambie bado zamu yangu. Wasema anajua maana ya independent kweli. Wasema usiwe mnyonge bana, sema na wewe. Huyu mwanamke anataka kuona, anataka kujiona yeye ni bora. Wasema huyu sasa, huyu naye asijitie kuwasema hawa wanaume. Kwani ni nani anemtumaga kwenda kuolewa na vijana, halafu anategemea eti wampush kwenda wapi, wakati yeye mwenyewe anaolewa na mtu ambaye anajua hana chochote. Alitaka amke akamsaidie kuosha vyombo au maana picha kawaida unapigwa mchana. Sasa inawezekanaje uamke saa 12 au aende machinjioni au aende wapi? Alikuwa anataka aende wapi? Romy naye angetuliaga tu na mke wake, maana yule ndio alimjua na kuridhika naye. Akaenda kuoa mwanamke ambaye tayari ameshakuwa gumegume. Nasema tupo na Kenya kwanza, toeni ujinga wenu. Nasema alafu leo ndo nimeona huyu kaka meno yake yameachana. Na mimi nayapenda haya mambo ya watu wakigombana, naomba kweli Romy naye aongee. Hivi haiwezekani tukafanyiwa mabadiliko, wanaume wa Kenya wakaja Tanzania na wa Tanzania wakaenda Kenya, tena ikafanyika kipindi hiki hiki cha maandamano. Kama huna dii zote huwezi kuelewa.
Wanawake sisi ni wajinga jamani. Kwa hiyo kipindi mnaoana ulikuwa haujui madhaifu yake. Haya, ukiachana na hayo, anasema hayo anadhani sisi tunamuelewaje? Wewe endelea tu kupiga kazi, nyamanza. Wasema ngoja aje aseme vibonge wananuka jasho. Wasema kwamba tupo pamoja Romy. Mshangazi umepewa nafasi moyoni bado unalialia. Wasema kwamba jamani anaongea na mavimavi tu. Wasema kwamba hii kitu ndo tunapenda sisi wa TZ. Yaani lakini kutuambia mambo ya vita. Wasema kwa sisi wanawake ambao watafutaji ambao hatuonagi wanaume ndo tutakaomuelewa Shishi. Mwanaume ukimtongoza wewe ujue swala la huduma kwenye hilo penzi umeshalibeba. Mwanamume akikutaka mwenyewe haachi kukuhudumia. Juma Mauzinde anakuchamba huko. Nasema Shishi asimchokoze huyu, hawanaga stop hawa vijana wadogo, wakiamua kufunguka wanafunguka kweli kweli. Ila jamani da, Mungu atusamee wanawake. Ina maana wakati wanaanza mahusiano alikuwa haoni kuwa yeye anaamka saa 12 alfajiri, mumewe anaamka saa 2. Kwa hiyo hawaendani mpaka hali ziwe mbaya kama hivi ndio mnakuja kuanza kuongea kwenye mitandao ya kijamii. Ni aibu mwenyewe kwa Shilole. Ningemwona wa maana na maneno yake angekuwa yanatija. Kama ashaachana na Romy basi angetafuta mwanaume wa maana ambaye hata amtegemei tena, lakini sio Richi, maana na yeye pia ni king'ang'anizi vile vile. Sema ameongea kwa busara kwa sababu yeye ni mwelewa. Mwanaume siku zote akiamua kukuchafua anakuchafua zaidi ya hapo. Shilole hajielewi. Wasema sahihi mwanamke kumwongelea mwanaume si sahihi vibaya, ila mwanaume ukimwongelea vibaya mwanamke ni udhalilishaji. Shilole umemwacha jamaa, kaa kimya, endelea na maisha yako. Sasa ya nini kumdhalilisha kwenye mitandao ya kijamii? Hapo unazingua sana. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Je, una maoni gani? Weka comment yako hapo chini sisi nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye ndapo Mola akijalia. Baki nasi kwa updates nyingi zaidi. Ciao.
We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.